Ebana, just in case you're wondering kwa nini Diamond alifikia hatua akapunguza zile nyimbo zake za kulialia za mapenzi mapenzi, unyonge unyonge na nini, na badala yake akaamua kuembrace aina ya muziki ambao una full energy, madancing kibao na vitu kama hivyo. Sasa bana, kupitia mahojiano ambayo alifanya na mtandao huu wa Billboard ambao umechapisha ama umeweka chapisho la interview yake, star huyo muziki bana, kwenye makala hayo ya Billboard amefunguka sababu za kupunguza kutoa ngoma zenye maudhui ya kulialia na maumivu hasa kwenye mapenzi, na kusema kuwa aligundua kwamba nyimbo hizo ama nyimbo za aina hiyo bana zilikuwa zinamchelewesha sana kufika katika anga za kimataifa ama kufikia katika ndoto zake. Sasa akasema kwamba nilikuwa nikiimba sana nyimbo za maumivu ya moyo, hivyo ndivyo nilivyoanza kwenye muziki. Nilijulikana kwa kuandika nyimbo za huzuni, za mapenzi na zilikuwa kwa Kiswahili. Watu walinipenda sana kwa jinsi nilivyoandika, zilikuwa zinafanya watu walie kana kwamba nilikuwa nawasaidia kupunguza maumivu yao. Lakini baadaye nikagundua kwamba hizo nyimbo zilikuwa zinanizuia kufika mbali. Kwanza kabisa, ili mtu aelewe kile nilichoimba lazima awe anaelewa Kiswahili. Nikasema kama nataka kushika soko la dunia nzima lazima nitafute njia kuwafikia watu wote. Watu wanataka furaha, watu wanataka kufurahi. Ndipo nikaanza kuja na mawazo ya kutengeneza nyimbo za furaha, sherehe, densi nyingi na changamoto mbalimbali. Sasa ndio maana unasikiliza mapiano ya kibao sana, ngoma kama vile Inama ni ngoma ambazo zina madansi kibao, ngoma kama vile ya Otimbi na Itimbilio. Sijui unaielewa ngoma hiyo. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimetokea kufanya vizuri sana, ambayo alishirikiana na Innoss'B all the way kutoka Congo, na izungumzia ngoma ya Yope remix, alafu pia ngoma ambayo alifanya na wasanii kutoka Nigeria na wasanii kutoka Congo. Ni ngoma ambazo zimejaa mahadhi fulani hivi ya dance kabisa na amapiano nyingi sana na wasanii wa South Africa. Sasa kwa upande wake bana, pamoja na kwamba wakati Diamond anaanza kutoa nyimbo hizi hapa, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba amesahau bana kutupa zile bongo flavor za kulialia. Ndio maana once in a while bana akawa anachanganya na ngoma kama vile Zuena hapo katikati, kama unakumbuka ngoma kama Yatapita na vitu kama hivyo. Lakini bana ni nyimbo ambazo zilimsaidia kutusua kwenye soko la kimataifa, nyimbo hizo hizo ambazo alikuwa anafanya zenye dansi nyingi sana. Sasa hii ndio nitasema kwamba majibu yake ambayo Billboard walikuwa wameandika kwa lugha ya Kiingereza ambayo nimetoka kusomea bana ni tafsiri yake tu, lakini kwa lugha ya Kiingereza ni hapa ambayo nasema kwamba I used to do a lot of heartbroken songs, that's how I came up in the game. I was known for writing heartbroken songs, but it used to be in my language Swahili, and people loved me because of the way how I write. It makes people cry, and I was like relieving them. But then those songs were limiting me because first of all, for a person to understand what I was talking about, they have to understand my language. So I say, if I want to conquer the global market, I need to find how to gain the whole global market. People want to be happy, people want to have fun. So I came out with some ideas of making joyful songs, happy parties, lots of dance moves, challenges. Yes, ndio kitu ambacho alikisema Diamond bana kupitia mahojiano hayo, ni kwa nini aliacha kuandika hizo nyimbo ambazo alikuwa anazipenda za kulialia na mapenzi kibao.